Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetaka serikali kuwachukulia hatua za kisheria wale watakaobainika kufanya vitendo visivyofaa katika rasilimali za taifa ikiwemo suala la utoroshaji wa madini. Hayo yamesemwa na John Heche ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya sekta ya nishati na madini wa Bunge la Wananchi na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za chama hicho zilizopo Swaswa jijini Dodoma. Amesema kumekuwa na matukio ya vitendo vya rushwa na ufisadi katika migodi ikiwemo mgodi wa Barrick na kuitaka serikali kufanya uchunguzi na kuwachukulia hatua za kisheria wale wanaohusika.
Na ufisadi ni makosa makubwa ya jinai kwa mujibu wa sheria husika za nchi. Ninatoa wito kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwachunguza na kuwachukulia hatua za kisheria na kuwashtaki mahakamani maafisa, watendaji wote wa serikali, jeshi la polisi waliokuwa kwenye kampuni tanzu za Barrick ambao majina yao yanaonekana kwenye nyaraka hizi na wale wote wanaothibitika kuhusika na kashfa hii baada ya uchunguzi wa kina.
Ameongezea kuwa ipo mitandao ya kiuhalifu ambayo imekuwa pia ikiwahusisha baadhi ya viongozi katika sekta mbalimbali ikiwemo rasilimali za taifa, jambo ambalo linawaumiza wananchi hususa wenye kipato cha chini.
Inaweza isichukue hatua kwenye mambo haya. Sisi tumetimiza wajibu wetu. Tumewaambia na tumewaambia wananchi wajue jinsi nchi yao inavyotafunwa na hata kikundi kadogo ka watu, maslahi ya nchi yetu makubwa yanashindwa kuonekana kwa sababu ya wizi kama huu, kwa sababu ya ufisadi na uchafu kama huu. Wasipochukua hatua, jinai haifi. Ndio maana tunazungumza hii nyaraka za 2017 na kesi inaendelea kule London. Tukiingia madarakani, haya masuala yote tutayashughulikia. Kila aliyehusika huko tutashughulika naye, hata akiwa kikongwe hivi amelala kitandani, atatapika pesa za wananchi. Hatuwezi kubali mambo ya hivi.
Mara kadhaa suala la utoroshwaji wa rasilimali ikiwemo madini limekuwa likizungumziwa, ambapo kwa siku hivi karibuni Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amekuwa akinukuliwa kukemea vitendo hivyo. Anna George, Sema TV.